Hii wiki na wiki iliyopita zimekuwa wiki ambazo masuala mengi ya kifedha yamekuwa yanazungumziwa kwenye mitandao. Na mimi kama waziri wa fedha ambaye ni Muhasibu Bakari Sebe, nimesema nichukue fursa hii niweze kuzungumza na watu wetu wa Kwale wajue hali halisi ya mambo vile ilivyo kuhusiana na serikali yao. Kwanza kabisa naomba nizungumzie masuala ya budget, vile watu tunapanga kila kitu kuhusiana na hizi fedha za umma. Budget ya Kwale upande wa miradi, huwa tunapangia miradi ambayo ni ya muda mfupi ambao ni mwaka mmoja, na hiyo miradi hiyo huwa ni mingi sana. Alafu pia tuko na miradi ambayo inapangwa zaidi ya mwaka mmoja, ambao kwa kizungu tunasema ni miradi ambayo inakuwa phased. Na hii miradi ya mwaka mmoja huwa fedha zake zinapatikana huo mwaka. Hii miradi ambayo iko phased tunaifanya kulingana na uwezo wa mfuko wetu. Kwa hivyo inamaanisha, kwa mfano tuko na mradi wa milioni 300. Uwezo wa serikali ni milioni 100. Basi mradi ule kwa ule mwaka utafanywa uweze kuambatana na kile kiwango cha fedha ambacho tuko nacho cha milioni 100. Kwa hivyo kuna uwezekano mradi ule uchukue miaka miwili au miaka mitatu. Na hiyo miradi hiyo sio mingi, ambayo tunaita flagship projects. Na hii ni miradi ambayo lengo lake kabisa ni kustimulate, yani kuleta msisimuko wa maendeleo. Na nitatoa mfano wa hiyo miradi ambayo ni miradi ya zaidi ya mwaka mmoja. Kwa mfano katika Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ilikuwa na mradi wa Kwale TTC ambao uko pale Banga. Mradi ule ulikamilika, lakini haukuchukua mwaka mmoja, ulichukua zaidi ya mwaka mmoja. Na saizi mradi ule unatumika. Katika Wizara ya Barabara kuna mradi wa Beach Road ambao iko pale Mvindeni. Barabara ile ilijengwa na ikakamilika. Alafu upande wa Mwavumbo Ward, kuna barabara ya Mkilo Kalalani. Barabara ile bado inaendelea, lakini kuna sehemu ambazo ziliisha ambazo zinatumika. Alafu katika Wizara ya Maji kuna dams kadhaa ambao wizara hii imezijenga ambazo zimechukua zaidi ya mwaka mmoja. Kuna damu kwa mfano ile ambayo iko Kilibasi, damu ile bwawa lile ni la zaidi ya mwaka mmoja, laendelea kujengwa. Lakini kuna bwawa upande wa Lungalunga ambalo ni Mwakalanga Dam, ile bwawa lile lilichukua zaidi ya mwaka mmoja likakamilika, na hivi tunavyozungumza wananchi wanalitumia bwawa lile. So hiyo ni mifano tu, baadhi ya mifano. Katika Wizara ya Social Services, huduma kwa jamii, wako na Kwale Stadium. Uwanja ule ulichukua zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo kwa mtu ambaye atauangalia uwanja ule mwaka wa kwanza, labda atasema kaunti haifanyi kitu kwa sababu uwanja haujakamilika. Lakini saa hizi ukifika utaupata uwanja umekamilika. Lakini haukujengwa huu mwaka, ulianza miaka ya hapo nyuma na mpaka saa hizi umekamilika na uwanja unatumika. Katika Wizara ya Biashara, Wizara ya Biashara wako na soko pale Diani, Diani Market, ambao walianza na bado inaendelea. So tunatarajia ikiisha soko ile itakuwa na mtazamo ambao utakuwa unaridhisha kwa wananchi wa Kwale. Lakini wakati ilipoanza pia kulikuwa na tetesi kwamba ili soko litaisha lini. Sababu ya kwa nini soko halikuwa limeisha wakati huo ni kwa sababu fedha ambazo tunapata zinashindana na matakwa mengi ya watu wa Kwale. Ndiposa ni tupange katika hali ya kwamba pesa zile ziweze kutimiza nyanja zote ambazo kaunti hii inatakana izishughulikie. So ile soko pia ni mfano wa zile projects ambazo zitachukua zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kwale, kwa nini nasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu ndio sisi watu wa Kwale tuweze kuelewa mfumo wa bajeti, kwamba fedha ambazo tunazipata na yale matakwa ya watu wa Kwale, yale ambao watu wa Kwale wanataka serikali iwafanyie ni mengi zaidi ya zile pesa ambazo tunazipata. Na katika swala hili la budget kuna kipengee muhimu sana chaitwa public participation, kuhusisha wananchi. Kuanzia mwaka 2013 mpaka leo hii hakuna budget ya serikali ya Kwale ambao labda watu wachache wamekaa wakapangia watu wote wa Kwale. Serikali hii ya Kwale ambayo inaongozwa na Governor Fatuma Achani imeendeleza mfumo wa public participation kuanzia wakati huo mpaka leo hii, na huu mfumo si mfumo eti utaisha, huu mfumo utaendelea kwa sababu shida za wananchi wanaozijua zaidi ni wananchi. Sisi kazi yetu ni kuzipata zile changamoto, tukajua vile ambavyo tutazifanyia kazi na ile hela ambayo tuko nayo tukaipangia, alafu ikawa sasa chochote ambacho kinafanyika ndani ya Kwale kinafanyika kwa niaba ya watu wa Kwale. Haya maneno ni muhimu sana yaweze kusikika kwa sababu mradi wowote kama ni Kwale TTC wananchi walipendekeza, kama ni Diani Market wananchi wamependekeza. Na sababu ni kwamba wakati wananchi sauti yao imesikika, basi ni rahisi pia mradi ule wananchi kuukubali kwa sababu wao wenyewe walipendekeza. Kwa hivyo wakati mradi ule umefanyika, ule mradi unakuwa ni mradi wa wananchi, hakuna mradi wa serikali. Miradi yote ambayo serikali inatimiza kwa wananchi wake ni miradi ya serikali. Alafu pia naomba nichukue fursa hii nizungumzie masuala ya fedha, kwa sababu ni swala pia bado ni nyeti. Sisi kama Kwale sasa hii tuko mwezi wa 11, mwaka wa kifedha ulianza mwezi wa 7, tuko mwezi wa 11. Fedha ambazo sisi tumepata kutoka kwa serikali kuu ni fedha za mwezi wa 7 na fedha za mwezi wa 8. Kwa hivyo tuko na matarajio kwamba tutapata fedha za mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Kwa hivyo wananchi wa Kwale, hii ni kauli ya waziri wa fedha kwamba mpaka saizi tuko na miezi 5 ya huu mwaka wa kifedha, lakini pesa ambazo tumezipata ni za miezi 2. Kwa hivyo bado tunadai serikali kuu miezi 3. Hii ni kwamba katika mipango yetu lazima mipango itadhurika kiasi, lakini hatusemi kuwa mipango haiwezi kuendelea. Tunachokipata tunakitumia vizuri kuhakikisha kwamba maendeleo pamoja na mipango mingine ya serikali, serikali inaweza kuyamudu. Jambo lingine ni kuhusiana na miradi ya serikali kuu, national government. Hii miradi ambayo inaletwa na serikali kuu ni miradi ambayo haiko kwa budget ya county. Hii ni miradi ambayo iko katika budget ya serikali kuu. Kwa mfano, barabara ya Kwale mpaka Kinango. Hii sio barabara ya county, ingawa inajengwa Kwale. Hii barabara ni barabara ya serikali ya kitaifa. Mfano mwingine ni hii barabara ya kuanzia Kingwede hadi kisiwa cha Funzi, ambayo ni barabara pamoja na daraja. Hii barabara sio ya Kwale County, hii barabara ni ya national government. Alafu mfano mwingine ni daraja la Mwachande, ambalo daraja hili lina connect Msambweni sub county na Lungalunga sub county. Daraja lile silo la Kwale County, haliko katika budget za serikali ya Kwale, liko katika budget za serikali ya kitaifa. Jukumu la serikali ya Kwale ni kusukuma kuhakikisha kwamba barabara ya Kwale Kinango, daraja la Funzi pamoja na barabara yake na daraja la Mwachande, hii miradi ikamilike. Hilo ndio jukumu la serikali ya Kwale. Kwa hivyo kutakuwa na udadisi, kutakuwa na utafiti, kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea pale kwa lengo la kuhakikisha kuwa zaidi ya kuwa sisi tuko na hii miradi yetu ambayo tumeimudu, basi serikali kuu nayo pia imudu miradi yake, ndio haya maendeleo ya Kwale yapatikane kupitia serikali kuu na serikali ya kitaifa. Zaidi ya yote tunasema popote ambapo maendeleo ni yapatikane, basi kwanza ni pawe na amani. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana watu wetu wa Kwale kwamba tokea ugatuzi uingie hawaja kuwa na utovu wa nidhamu wa aina yoyote. Wamekuwa wakiunga mkono serikali yao, wamekuwa wakijumuika katika utengenezaji wa bajeti, wamekuwa wakitoa maoni yao na serikali imekuwa ikiheshimu maoni yao. Kwa hivyo ombi letu ni kuwaomba watu wa Kwale waendelee kudunisha amani, kwa sababu amani ikipatikana basi maendeleo nayo pia yanapatikana. Jambo lingine ni kuhusiana na imani. Tunawahisi ndugu zetu wa Kwale kwamba waendelee kuwa na imani na serikali yao, kwamba serikali lazima itapekuliwa, ni kawaida, na ndio sababu tuko na kitengo hapa ndani ya serikali cha internal audit, na nje pia kuna kitengo cha external audit. Tuko na vitengo tofauti tofauti. Hapa hapa ndani pia tuko na bunge la county, kazi yake ni kufanya oversight kwa matumizi ya fedha na mambo mengine ambayo yanahusu serikali. Na kule nje nako pia kuna ofisi ya Auditor General, nayo pia iko na jukumu la kuja hapa na kufanya audits za serikali. Na pia kuna bunge la Senate, yale ambayo pengine atakuwa ameshindikana hapa huwa yanaenda Senate. Na sisi kama serikali tumeenda kule, si kwamba eti fedha za Kwale zimeibiwa. Ni kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji majadiliano zaidi ndio yaweze kueleweka na kuwa na kuafikiana. Na sisi tumeenda kule na governor akawakilisha serikali pamoja na timu yake, akawakilisha serikali vizuri kule. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kwale, hii imani ni muhimu sana, kwa sababu tunapokuwa na imani na serikali yetu, basi hiyo ni ishara kwamba wakati sisi tumeenda nje kutengeneza budget, wale wananchi watakuwa wanachangia jinsi wanavyotaka serikali yao iweze kuwahudumia. Kwa hivyo nataka kusema hivi kwamba huduma za serikali zinaendelea kama kawaida, na lau kuna misukosuko yoyote, hiyo ni misukosuko ya kawaida, kwa sababu hakuna serikali ambayo haiwezi kukosa changamoto. Na sisi kama serikali tunasema tuko tayari kuhakikisha kwamba Mkwale anapata haki yake, kuhakikisha kwamba Mkwale sauti yake inasikika daima dawamu. Sasa hawa wakandarasi huwa lazima watashindana kwa hali moja ama nyingine wakitafuta biashara, na serikali ya Kwale nayo huwa pia imetangaza hizi biashara, na wakati wameshindana kuna evaluation ambayo itafanywa kwa wale ambao labda wamepita kiwango cha kwamba wako na uwezo wa kwenda hiyo stage evaluation, ambayo evaluation iko mara mbili. Kuna financial evaluation, hii inahusiana na uzito wa mwanakandarasi ikija masuala ya fedha. Yaani huwezi kumpatia mtu kazi ambaye kazi inataka labda milioni 200, lakini yeye katika kazi zake zote labda amefika mpaka milioni 10. Kwa hivyo utaangalia uwezo wake wa kifedha, yani utapekua, kwa sababu kuna bank statements, kuna mahali amefanya kazi kwengine na kima cha kazi ambacho amepewa huko. Wakipita hapo, kuna hii component ya technical evaluation. Hii sasa ndio inahusiana na lengo la yeye kupewa ile tenda. Kwa mfano, huwezi kumpatia mtu ambaye hajajenga barabara ya lami umpatie kazi ya kujenga barabara ya lami. Kwa hivyo hapo tunaangalia mambo hayo yote, lakini sheria ni kwamba kazi ile ni uipatie the lowest bidder. Lakini sasa itategemea lowest kivipi. Unaweza kuwa uko lowest lakini umeanguka kwenye evaluation, so you don't qualify, huwezi kuqualify kupewa hiyo kazi. Kwa hivyo ndugu yangu, hawa wakandarasi ambao naona wamepewa kazi na serikali ya Kwale, kipindi wanapewa ujue kwamba hawa wametimiza masharti yote, na katika ile contract ambayo inatengenezwa, ambayo pia inaambatana Na hiyo sheria ya public procurement, ile contract ina mambo yote kuhusiana na uhusiano baina ya kaunti na mkandarasi. Kati ya mahusiano moja ni breach of contract. Yaani hiki ni kitengo ambacho kinashughulikia wakati kuna vuta ni kuvute au sitomfahamu baina ya contractor na serikali. Basi ikifikia hali ya kwamba contract ni ikuwe terminated, basi kaunti ya Kwale itachukua jukumu hilo. Nafikiri katika kuzungumza kwangu nimesema kuna kitu chaitwa time value of money. Wakati tunavutana kwa muda mrefu, ile fedha inapoteza thamani yake. Kama ni simiti kwa mfano, leo unaipata na shilingi 600, twavutana mpaka ukifanya hivi simiti imefika shilingi 800. Kwa hali hiyo contractor atarudi tena aseme bidhaa zimepanda. So hatutachukua muda, tutaangalia sheria vile iko, alafu kama itawezekana, labda kama mazungumzo hayakufana ya uwiano, basi serikali ita terminate ile contract. Contractor kama kuna haki yake mpaka wakati contract inakuwa terminated, atapewa haki yake, na baada ya hapo serikali itarudi tena kutumia sheria hiyo kutafuta mkandarasi mwingine ambaye atamaliza mradi huo.
Naitwa Shabani Omari. Kuna ile malalamishi kwamba kontrakta wengi wanashindwa kukamilisha hizi kazi kwa sababu wakitoa zile tenda wanasema county inataka 10%, alafu kuna kuwe kama ni chief officer ama waziri pia anataka 10%. So ikifika wakati wa kukamilisha nakuta ile pesa iko chini.
Katika sheria hii ya public procurement hakuna sehemu yoyote ambayo inazungumzia 10% ambayo ipewe kwa labda waziri ama chief officer ama engineer ama mwingine yoyote. Kwa hivyo inamaanisha kama kuna zoezi hilo laendelea, basi sisi kama serikali kwanza tunalikemea, alafu pili, contractor amepewa kazi, afanye kazi, na kama ataitishwa 10%, tumezungumzia vile vitengo ambavyo vinahusika na kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa. Kwa hivyo kama sheria imevunjwa, basi contractor kuna haki ya kwenda kuripoti kwa EACC, kwa sababu atakuwa labda kuna facts za kuhakikisha kwamba hali kama hiyo inasimamishwa. Kwa hivyo kama iko, basi mimi kama waziri wa fedha siijui, kwa sababu haiko kwenye vitabu vyangu wala haiko katika sheria ya public procurement. Miradi ya serikali kuna miradi ya mwaka mmoja na miradi ya zaidi ya mwaka mmoja, na hii miradi yote huwa imependekezwa na wananchi wa Kwale. Kitu cha pili, kama serikali ya Kwale tuko na changamoto ya upataji wa hizi fedha, lakini tunasema zile ambazo tunazipata basi tunazitumia vilivyo. Kwa hivyo huu ni uhakikisho kwa watu wa Kwale kwamba fedha zao ziko mahali safe, yani zimehifadhiwa vizuri. Alafu kwa wale wakandarasi pamoja na suppliers ambao wanadai serikali hii, tunawapatia uhakikisho kwamba tunapopata fedha basi yale madeni ambayo ni madeni ya serikali tutayalipa. Alafu pia tumeangalia zile changamoto ambazo zimekuwa katika social media kuhusiana na miradi ambayo imechanganywa ya county na national government, na pia nikapeana orodha ya miradi ambayo iko ndani ya Kwale lakini sio miradi ya county government, ni miradi ya national government. Na pia mawaziri ambao wamezungumza hapa wamezungumza kuhusiana na ile miradi ambayo ni ya county ambayo imezungumziwa sana, imeangaziwa sana na vyombo vya habari. Na imani baada ya hapa zoezi hili litasaidia mwananchi wa Kwale kujua ukweli wa mambo halisi vile ulivyo. Alafu pia tukazungumzia kuhusiana na mambo ya manispaa ambayo hiyo haikutajwa popote, lakini waziri wa mazingira ni muhimu pia alikuwa azungumzie kuhusiana na manispaa kwamba Kwale imetoka katika Kwale moja, badala kuna manispaa ambazo pia zimebuniwa, na hiyo ni sababu pia ya wananchi kupata huduma kwa karibu. Kwa mfano kuna hiyo manispaa ya Diani, kuna manispaa ya Lungalunga, tuko na manispaa ya Kwale na tuko na manispaa ya Kinango. Hiyo ni ishara kwamba zaidi ya ile configuration ya wards ambazo ni ward 20, bado pia kuna manispaa 4 ambazo pia zinapata mgao wake kutokana na fedha za serikali. Alafu la mwisho twasema hivi, Mungu ambariki ugavana wetu na Mungu amlinde sana ugavana pamoja na naibu wake na mawaziri wote na chief officers wote na wafanyikazi wote wa serikali. Na pia tunasema Mungu aibariki Kwale na Mungu pia aibariki Kenya.